Hello. Na uhali gani mtazamaji wa Electronics Repair Class TZ, karibu tena katika channel yako pendwa Electronics Repair Class TZ, pate nafasi ya kujifunza mambo mbalimbali ya teknolojia kama kawaida. Leo tuko na kipengele kingine cha kuitazama printer aina ya Epson ambayo ina changamoto ya kutoweza kuprinti karatasi ya aina yoyote ile, na huku ikiwasha mataa ambayo mataa hayo yanatuashiria kuonyesha kwamba kuna tatizo linaloendelea kwenye printer hiyo. Kwa hivyo tunahitaji kuhakikisha tunaisolve na namna gani ya utaratibu wa kuisolve. Basi leo utapata nafasi ya kujifunza kitu kama hicho, ambapo utajifunza mambo mengi yanaweza kukusaidia hata kwa wakati mwingine ambapo utakapokutana na printer namna hiyo ikiwa na tatizo kama hilo, basi utakuwa na nafasi ya kuisolve moja kwa moja. Naam, kabla ya kupoteza wakati na muda, basi tunaweza tukaenda moja kwa moja kwenye kulitazama tatizo letu ambalo linaendelea kwenye printer hii, kuhakikisha namna gani tutaweza kulisolve, uweze kutizama na kuona jinsi ambavyo utaweza kulisolve. Kama ni fundi ambaye unajihusisha na matengenezo ya printer, basi itakuwa ni wakati wako sahihi wa kulisolve tatizo hili. Printer hii ni kwamba ukiiwasha na kuizima, kwa mfano hapa nimeizima, nikijaribu kuwasha, ukitazama haya mataa hapa moja kwa moja utasikia ina kliki kwa nguvu na huku inawasha mataa ambayo yanaashiria kuonekana kwa tatizo la printer hiyo. Ni vipi naanza kuwasha mataa? Nitakuonesha kwa ndani huku. Kama unafahamu, hii ni hedi. Ukijaribu kuwasha hapa nimezima, ukiwasha utaona jinsi inavyokimbia hedi. Kwa ukimbiaji wa hedi kwa namna hii ni tatizo ambalo linajulikana moja kwa moja, linafahamika. Utatuaji wake ni kwamba hedi haiwezi kutembea katika ustaarabu sahihi. Kwa nini haitembei katika ustaarabu sahihi na kufikia kuwasha mataa ya namna hii? Basi nitakuonesha moja kwa moja. Endelea kunifuatilia Electronics Repair Class TZ uweze kuona namna gani tutakavyoweza kusolve tatizo hili. Bila kupoteza wakati na muda, tunahitaji kuifungua printer kwa spidi sana, kwa sababu tumesubiriwa na wateja, ikiwa na maana kwamba inatakiwa kurekebishwa na mteja aweze kuendelea kuitumia. Kwa hivyo tutahakikisha tunaisolve tatizo hili kwa haraka sana bila kupoteza nafasi. Endelea kunipa wakati wako na muda wako, macho ya kutosha, ili uweze kuona namna gani tutakavyoweza kulitatua tatizo hili. Cha kwanza kabisa nitafungua kwa ajili ya kuiondoa mikanda hii. Kama unaweza kuona kwamba hii mikanda tayari tulikuwa tushaifanyia matengenezo awali ya kuifunga baada ya kuwa imekatika. Kwa hivyo sasa kitakachofanyika ni kuhakikisha kwamba tunabadilisha mikanda hiyo na kufunga mikanda mingine. Hili ndio tatizo ambalo tutakuwa tunaanza kulisolve. Baada ya hapo tutajaribu kutest tena tuone kama tatizo litaendelea ama litakuwa limekwisha kabisa. Kwa leo nitahitaji muda wako huu wa kuitizama hii video kwa maana ya kuona ni kitu gani tutakifanya wakati wa kutaka kuisolve tatizo la namna hii la ukimbiaji wa hedi bila ustaarabu sahihi. Bila shaka tutakapomaliza kulisolve tatizo hili, na imani kwamba utaweza kulitatua tatizo kama hili moja kwa moja hata kwenye printer yako ama kwa printer ya mteja atakayeweza kukuletea printer ikiwa na tatizo kama hili. Kwa kawaida printer hizi za Kichina hazina nati nyingi sana za kusema zimefungwa maeneo tofauti tofauti. Hapana, ni kitu ambacho ni vya kubandua bandua tu, unafungua kwa ustaarabu mdogo tu. Kubwa ni kutotumia nguvu wakati wa kuifungua, na hakikisha umeweza kuipata printer yako ikiwa bado iko salama. Hiki ninachokifungua hapa ni hedi. Imani tutaenda kuvitolea maelezo kwa video nyingine itakayofuata kwamba hedi ni nini, inafanya kazi gani kwenye printer. Kwa ufupi tu ni kwamba hedi ndiyo kila kitu kwenye printer ikishirikiana na card. Ikishirikiana na printer card, hedi ndiyo hii. Kama hujawahi kuiona basi hii ndiyo hedi ambayo inafanya kazi ya uandishi ikishirikiana na printer card, ambayo printer card ndiyo hii huku ambayo inakuwa imeconnectiwa hii mikanda kuleta taarifa zote zinazotokea kwenye printer card. Mkanda wenyewe tunaozungumzia kwa sasa ni huu hapa. Mkanda ni huu hapa, ambao huu mkanda mwanzo ulikuja ukiwa na tatizo la kukatika maeneo haya. Sasa baada ya kukatika tukajaribu kuunganisha na mkanda uliokatika ni huu hapa, ambao huu mkanda unahusika moja kwa moja na head, na mota inahusika katika utembeaji wa head hii kwa ustaarabu ambao umepangiliwa na ustaarabu sahihi. Sasa tunaenda kubadilisha mkanda mzima, tufunge mkanda mwingine baada ya kuwa tumerekebisha mara ya kwanza, lakini bado likaendelea tatizo lile lile. Na mkanda mwingine tunaenda kuufunga ni moja kati ya mikanda hii hapa. Mikanda ipo mingi mipya. Kama uko karibu na maeneo niliyopo, basi unaweza kunitafuta kwa WhatsApp, utaweza kuipata mikanda hii kwa bei nafuu bila kikomo. Mikanda iko mingi sana ya kutosha, unaweza kuipata ndani ya Electronics Repair Class TZ, mikanda ya kutosha. Mkanda huu hapa mpya ambao tayari tunahitaji kwenda kuufunga kwenye printer hii.
Ni mkanda ambao unatakiwa kushirikiana na mkanda mwenzake, kwa sababu mikanda inakuwa iko miwili. Mkanda mdogo kabisa ambao ndio huo ambao ni tatizo kubwa, kwa sababu hii inauzwa kama set. Basi mkanda mdogo ambao unashirikiana na huo ni moja kati ya mikanda hii hapa. Moja unatakiwa kutumika ili uweze kushirikiana na huo mkanda mkubwa. Kwa hivyo tutaenda kuifunga hiyo mikanda bila kukuacha, bila kupoteza time. Tutahakikisha unatizama mwanzo mpaka mwisho uone ni namna gani ambavyo printer itaenda kufanya kazi baada ya kuwa imefungiwa mikanda mipya. Iwapo kama tutafanikiwa ama kama hatutofanikiwa, basi tutaenda kufahamu ni tatizo gani lingine tunaloenda kukutana nalo. Kikubwa cha msingi ni kuhakikisha unafuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa matengenezo yote. Cha kwanza kabisa nitakachoanza nacho ni kuhakikisha kwamba naifunga kwanza hedi. Nikishaifunga hedi, basi itanitambulisha ni namna gani ambavyo nitaenda kumalizia tatizo langu. Hedi naifungaje? Sio kazi kubwa sana. Ukiangalia hii mikanda hapa inaonekana ina sehemu ambayo inaweza kukuwezesha wewe kufanikisha zoezi lako.
Okay, naam. Na baada ya hapo basi utahitaji kufunga mkanda wako kama kawaida. Utachomeka mkanda wako mahali hapa. Baada ya kuchomeka huo mkanda, basi utakuja kuinstall tena sehemu ambapo hedi ilikuwa, baada ya kuhakikisha kwamba umechomeka mkanda wako vizuri kabisa bila tatizo. Kitakachofuata ni kuhakikisha kwamba unakuja kuifunga tena hedi maeneo yake ambayo ni maeneo, I mean mkanda wa sensa ile ambayo ilikuwa inasababisha hedi kukimbia bila ustaarabu sahihi, maeneo yake mkanda unapotakiwa kufungwa. Mkanda unafungwa wapi? Mkanda kwa kawaida unafungwa kwenye sensa ambayo iko nyuma kidogo ya hiki kiholder ambacho kinabeba hedi. Kwa hivyo utaenda kuufunga huu mkanda, na baada ya kuufunga tutatizama kama hedi itaendelea kukimbia bila ustaarabu sahihi. Mkanda huo nitaufunga nikiwa natazama huku, kwa sababu huku ndiko ambako hii sensa ilipo. Maeneo haya inaonyesha sensa ilipo, kwa hivyo nitaufunga huu mkanda kupitia maeneo hayo. Kwa bahati mbaya siwezi kukuonesha kwa sababu ili niweze kukuonesha maeneo haya inabidi nihakikishe kwanza nimeifungua, na muda nilionao ni mdogo sana na ni mchache sana kwa ajili ya wateja wangu, kwa sababu wanatokea mbali, hivyo nahitaji kufanya jambo hili kwa wakati na haraka zaidi. Okay. Hapa nimefanikiwa kufunga mkanda. Kilichobaki ni kuseti uweze kukaa kwenye mstari sahihi na tuhakikishe printer inafanya kazi kwa ustaarabu unaotakiwa bila kukimbia kimbia hovyo hovyo wala kufanya makosa kwenye kuifunga. Na baada ya kuseti mkanda, nitakiwa kuifunga hedi, kufunga nati zake kuhakikisha kwamba hedi hii inakaa maeneo yake sahihi. Kwa kuwa tunaanza matukio ya marekebisho ya printer, basi usijali kabisa juu ya namna gani unavyoweza kuipokea video kwa maana ya namna ilivyorekodiwa, lakini kikubwa cha msingi ni kwamba unahakikisha unatizama kwanza tatizo linawezaje kusovika. Wapo kama pengine umekutana na printer ya mteja unahitaji kuisolve, lakini ikakupa utata, ukinitafuta kwa namba zangu ambazo zitakuwa hapo kwenye skrini, basi ni moja kwa moja unaweza kupata msaada wa kutosha na kuhakikisha kwamba tatizo utakalokuwa unakutana nalo unalisolve bila kuteteleka, bila wasiwasi kabisa. Na imani katika vipengele na vipindi vinavyoendelea vya matengenezo ya simu mpaka sasa, bila shaka wanaonifuatilia wanapata msaada kabisa wa kutosha wa namna gani ya kusolve matatizo yao. Kwa hivyo tuendelee kupeana nafasi ili tuweze kupeana ujuzi wa kutosha. Electronics Repair Class TZ, we are building a new life. Baada ya kufunga mkanda vizuri, nahitaji kurudishia maeneo pake ili niweze kuseti vizuri moja kwa moja kuona kama utakuwa umekaa kwenye engo yake sahihi. Okay.
Nitatesti kuona kama mkanda unatembea kwa namna inavyotakiwa. Yaani nikiona hapa mkanda umelegea, nitauvuta kidogo ili mkanda usiweze kulegea wakati wa utendaji kazi wake. Okay. Na hapa tutakuwa tumefanikiwa kuufunga mkanda kama utaratibu unavyohitaji. Sasa kitakachofuata ni kuufunga kwenye kadi. Baada ya kufunga kwenye kadi, tutahitaji kuifunga mashine nzima tuweze kutesti tena tuone kama tutakutana na tatizo kama lile ama litakuwa limekwisha kabisa, na hapo ndio majibu yataweza kutokea kwamba tumefanikiwa ama hatujafanikiwa. Kadi ndio hii hapa. Hii ndio printer kadi ambayo inahusika kabisa na swala zima la kuprinti, kutoa kopi na kusikani. Kwa hiyo hii ndio kadi ambayo inaiongoza printer hii kwa ujumla. Kwa hivyo nitahakikisha kwamba kila kitu kimeenda kwenye mstari wake, na hapo ndipo tutasema tumefanikisha zoezi hilo ama hatujafanikiwa. Baada ya kuirudishia mikanda hii maeneo pake, kinachofuata ni kufunga pickup holder. Pickup holder ni hiki kidude hapa ambacho kitashikilia hii pickup inahusika na uvutaji wa karatasi. Kwa hivyo tunahakikisha tunakifunga vizuri ili kitusaidie kushikilia karatasi isishindikane kuvutika wakati wa kutesti ama hata wakati wa matumizi kabisa ya print. Na baada ya kufunga pickup holder, tunatakiwa tuifungie nati yake. What? Okay, nati nimeipata. Nati yake inafungiwa maeneo haya. Kwa hivyo nati nitaifunga, na baada ya hapo kitakachofuata ni kufunga sensor spring. Spring ya sensor hii hapa ni ka spring kadogo sana, na imani kwamba utakuwa unaweza kukaona ni kadogo sana. Okay. Hii ni sensor spring ambayo inahusika na spring ya uvutaji karatasi. Timing ya spring inahusika kwenye pickup au sensor ya kutambua karatasi kama imepita kwenye printer ama bado. Maeneo ya kufungiwa ni maeneo ya chini sana, kwa hivyo hautaweza kuona kwa leo, lakini na imani katika video zitakazofuata utaweza kuona vizuri kabisa bila mbambamba. Kinachofanyika ni kuhakikisha kwamba unaifunga sensa yako kwa umakini mzuri bila kupoteza timing yake, kwa sababu ukifunga partially partially, kitakachotokea ni kwamba printer itafanya kazi kinyume na utaratibu uliopangiwa. Na baada ya kufunga hivyo vitu, tujaribu kufunga skana, na baada ya hapo tutesti tuone kama tumefanikiwa tatizo la kukimbia kimbia kwa hedi bila mpangilio. Kama litakuwa limekwisha, basi tutaendelea na program nyingine ya kutesti utoaji wa karatasi, tuone kama tutakuwa tumefanikiwa. Skana ina mikanda mitatu. Hii mikanda mitatu, kuna mmoja wa switch inahusika na batani za kuwashia, lakini pia mikanda mingine ni kwa ajili ya mota na skana yenyewe. Kwa hivyo hii mikanda inafungwa kwa nyuma hapa. Sorry kama utaweza kuona, lakini issue kubwa ni kuhakikisha tunairudishia skana mahali pake. Wapo kama utakutana na tatizo hili ama unahitaji kuitengeneza printer kama hii, hakikisha kila unachokifungua unakalili maeneo kilipotokea, ili unapofunga unarudisha mahali kilipokuwa. Kwa hivyo unaweza usione vizuri maeneo unayofunga, lakini dhumuni na lengo ni kuhakikisha kwamba tunarudisha kila kitu mahali pake kilipokuwa ili tuweze kuitesti printer. Na ndio utaratibu wa mara zote unaotakiwa kufanyika kila unapohitaji kufanya matengenezo. Baada ya kufunga hiyo, tunahitaji kuweka umeme. Tujaribu kuwasha tuone kama itakimbia ama haitakimbia. Nimeweka umeme lakini imewaka moja kwa moja. Tujaribu kuona head itatembeaje. Okay, tunaweza kuona utembeaji wa head ni wa taratibu sana kama ambavyo tulikuwa tukitegemea kwamba head haitokimbia kwa fujo kama ilivyokuwa ikitembea mwanzo.
Umeweza kuona utembeaji wake kidogo umeenda katika ustaarabu sahihi. Japokuwa na imani kwamba katika utembeaji wake huu itakapofikia mwisho inaweza ikawasha mataa hapa, kuashiria kwamba mwanzo wakati unaizima haukuizima katika ustaarabu sahihi, lakini uzimaji wa hayo mataa ni button moja tu ya kuibonyeza, baada hapo inakaa vizuri. Wapo kama haitowasha taa basi inakuwa iko vizuri. Kinachofanyika ni kuweka karatasi na kutesti kuona kama inaweza kutoa kopi ama kuprinti, basi tatizo tutakuwa tumelisolve moja kwa moja. Kwa hivyo Electronics Repair Class TZ tunashughulika na matengenezo ya kompyuta, printer, photocopy machine pamoja na simu. Kwa hiyo hii ni moja kati ya video ambayo nimeweza kuiposti kwa mara nyingine, inahusisha matengenezo ya printer. Kama nilivyoweza kueleza toka mwanzo kwamba matengenezo yetu yanajihusisha kwanza na vifaa vidogo vidogo kama simu. Kama unaweza kuona kwamba tayari printer imeweza kuwasha mataa, lakini huku head ikiwa imepause na mataa haya yamewaka tu kwa kusimama, ikiashiria kwamba ni kwa mwanzo ulizima bila ustaarabu sahihi. Unayazimaje mataa? Ni kubonyeza button kati ya hizi hapa mbili, kati ya kutoa kopi zote hizi mbili, ukibonyeza moja taa zitazima na itakusubiri uweze kuipa kazi iweze kuanza kuprint. Baada sasa ya kuhakikisha kwamba printer imeweza kuwaka kwa ustaarabu sahihi, kama nilivyoweza kukueleza kwamba tunahitaji kupata karatasi, na sasa karatasi zimepatikana, tunaweka karatasi ili tuweze kutoa kopi tuone kama itafanya kwa ustaarabu sahihi. Kopi yetu ambayo tunahitaji kuitesti ni hii hapa ya box hili ambayo tutajaribu hapa kwenye hizi rangi rangi, na nitabonyeza batani ya kutoa kopi ya rangi. Baada ya kuibonyeza, tunaona skana yetu inatembea huku karatasi imevutwa na tayari iko inaandikwa. Kama unaweza kuona karatasi iko inaandikwa na kopi ya kile kitu ambacho tumeweza kukitoa inaonekana. Nafikiri unaona jinsi inaweza kuandika. Unaweza ukashangaa kwa nini kunaonekana kuna rangi tofauti tofauti ambazo hazieleweki. Ni kwa sababu ya mwanga mkali ambao tunautumia kumulika kwenye skana hii. Kwa hivyo ndio maana inaweza kukuonesha kitu ambacho kinakuwa kama hakiko sahihi. Hii ndio kopi iliyotoka. Labda tunaweza kupata karatasi ambayo inaweza kufunika. Endapo kama ikifunika, basi kumbe tunakuwa tumepata uhakika wa kwamba inatoaje kopi ya moja kwa moja. Kwa mfano karatasi hii hapa ambayo tukiiweka hapa, tunaweza kufunika skana isiweze kupokea mwanga mwingine wote unaomulika huku kwenye hii printer, ili tupate quality kidogo inayojitahidi kuonesha kinachoandikwa. Kama unaweza kuona tayari tumeshajaribu kubonyeza button ya kutoa kopi ya rangi na printer iko inafanya uandishi. Utaratibu wa uandishi ndio kama huo, na kama unaweza kuona tayari inatoa copy quality kabisa bila kuchanganya rangi za ovyo ovyo, kwa namna ambavyo nimeweza kuelekeza kwamba ilikuwa ikichukua rangi ama mwanga na kwa kuconvert rangi ambayo inakuwa haiko kwenye ustaarabu sahihi. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ambavyo unaweza kurekebisha tatizo kama hilo la kuwaka na kuleta mpangilio ambao hauko vizuri. Hii ndio kopi yetu, lakini ukiangalia hakuna utofauti mkubwa kabisa wa original na copy. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi utakavyokuwa na uwezo wa kulisolve tatizo hili. Tujaribu kuprinti tuone tukiprinti itafanyaje iwapo kama tutahitaji kuprinti. Okay, kuprinti ni kati ya muunganiko wa kompyuta kwa maana ya laptop ama desktop na printer kutoa kopi ya ama printing ya kile kitu ambacho utakuwa unahitaji kukiprint. Kwa mfano kompyuta yangu hii hapa tayari nimeshaiunganisha na printer, huu waya kwenda kwenye printer. Nitajaribu kutoa kopi ambayo nahitaji iweze kupatikana kwenye nini? Kwenye kompyuta yetu. I mean kwenye printer, tuone kama tutakuwa tumetibu tatizo moja kwa moja. Naam, nitachagua kuprinti na printer yetu inaonekana ni namba yake ni Epson L3210 kama inavyoweza kuonekana hapa, Epson L3210. Kwa hivyo nitaruhusu kuprinti kopi ya rangi ili iweze kuprinti. Tayari kopi imetumwa, printer iko inaanza kuprinti na imevuta karatasi tayari, iko inafanya uandishi. Conclusion ni kwamba marekebisho tayari yamefanyika kama unaweza kuona kopi hii hapa na ile ambayo tumeprinti hii hapa kwenye kompyuta.
Conclusion ya mwisho kabisa tunazungumzia swala zima la namna gani ambavyo tumeweza kulisolve tatizo hili na tatizo gani lililokuwepo. Tatizo lilikuwepo ni kwamba inawasha taa ambazo hizo taa zinasababisha hedi kukimbia bila mpangilio sahihi. Na tatizo kubwa ilikuwa ni hii mikanda ambayo tumeweza kuiondoa na kufunga mikanda mipya ambayo ipo ofisini hapa, tunayo ya kutosha. Wapo kama utakuwa unahitaji basi unaweza kunipigia simu moja kwa moja kupitia namba yangu ya 0693545923 na nitakuwa nikionyesha hapo kwenye screen yako. Kwa hiyo Electronics Repair Class TZ, iwapo kama utakutana tatizo kama hili unahitaji kulisolve, namna ya kulisolve ndio hiyo. Karibu na kwa heri.
Kwa nini haitembei katika ustaarabu sahihi na ikifikia kuwasha mataa namna hii? Basi nitakuonesha moja kwa moja. Endelea kunifuatilia Electronics Repair Class TZ uweze kuona namna gani tutakavyoweza kusolve tatizo hili. Bila kupoteza wakati na muda, tunahitaji kuifungua printer kwa spidi sana, kwa sababu tumesubiriwa na wateja, ikiwa na maana kwamba inatakiwa kurekebishwa na mteja aweze kuendelea kuitumia. Kwa hivyo tutahakikisha tunaisolve tatizo hili kwa haraka sana bila kupoteza nafasi. Endelea kunipa wakati wako na muda wako, macho ya kutosha, ili uweze kuona namna gani tutakavyoweza kulitatua tatizo hili. Cha kwanza kabisa nitafungua kwa ajili ya kuiondoa mikanda hii. Kama unaweza kuona kwamba hii mikanda tayari tulikuwa tushafanyia matengenezo awali ya kuifunga baada ya kuwa imekatika. Kwa hivyo sasa kitakachofanyika ni kuhakikisha kwamba tunabadilisha mikanda hiyo na kufunga mikanda mingine. Hakikisha kila unachokifungua unakalili maeneo kilipotokea, ili unapofunga unarudisha mahali kilipokuwa. Kwa hivyo unaweza usione vizuri maeneo unayofunga, lakini dhumuni na lengo ni kuhakikisha kwamba tunarudisha kila kitu mahali pake kilipokuwa ili tuweze kuitesti printer. Na ndio utaratibu wa mara zote unaotakiwa kufanyika kila unapohitaji kufanya matengenezo. Baada ya kufunga hiyo, tunahitaji kuweka umeme. Tujaribu kuwasha tuone kama itakimbia ama haitakimbia. Nimeweka umeme lakini imewaka moja kwa moja. Tujaribu kuona hedi itatembeaje. Okay, tunaweza kuona utembeaji wa hedi ni wa taratibu sana kama ambavyo tulikuwa tukitegemea kwamba hedi haitokimbia kwa fujo kama ilivyokuwa ikitembea mwanzo. Unaweza kuona utembeaji wake kidogo umeenda katika ustaarabu sahihi. Japokuwa na imani kwamba katika utembeaji wake huu itakapofikia mwisho inaweza ikawasha mataa hapa, kuashiria kwamba mwanzo wakati naizima haukuizima katika ustaarabu sahihi, lakini uzimaji wa hayo mataa ni button moja tu ya kuibonyeza. Baada hapo inakaa vizuri. Wapo kama itawasha taa basi inakuwa iko vizuri. Kinachofanyika ni kuweka karatasi na kutesti kuona kama inaweza kutoa kopi ama kuprinti, basi tatizo tutakuwa tumelisolve moja kwa moja. Kwa hivyo Electronics Repair Class TZ tunashughulika na matengenezo ya kompyuta, printer, photocopy machine pamoja na simu. Kwa hiyo hii ni moja kati ya video ambayo nimeweza kuiposti kwa mara nyingine inahusisha matengenezo ya printer.